Wamefukia. Kuna mtu kwa buchani, niingie buchani kwako.
Ndio.
Naona maandishi mtoto, sijui mtoto.
Mtoto bucha.
Mtoto bucha. Mtoto bucha. Bwana akanionyesha
Ndio.
kuna mchawi ambaye anatokea chini. Kuna kanjia kako pembeni kama mfereji karibu na nyumba.
Ndio. Ndio.
Naona anatokeza, anataka kutupa kwenye mlango, anataka kutupa. Naona nyumba yako ni safi, akashindwa.
Ndio.
Akaondoka, akawa anaketi pale. Naonyesha ameketi, anaketi, anatafuta kwa keti. Kuna nguzo za umeme ziko mbili.
Ndio.
Unaona nguzo za umeme mbili, upande wa kushoto kwenye ukuta, kwenye kaukuta kifupi.
Upande wa kushoto, wa kulia. Ndio. Ndio.
Akakaa, akawa anakaa, kuna maturubai. Nini hapo mmefukia hapo? Naona machafu pale. Naona kitu kama nini inaitwa? Gogo, kipisi cha gogo.
Cha kucharangia nyama.
Ndio ile iko nje.
Ndio.
Naona iko nje karibu na mlango.
Ndio.
Mnacharangia nyama pa ng'ombe pale.
Hatucharangie tena, tulitoa nje.
Na kuna mtu yuko hapo.
Ndio.
Kuna uchawi sasa hivi unatolewa hapo. Pigia mtu wako mwaminifu hapo buchani.
Amen.
Mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba,
Uko wapi dogo? Uko wapi?
Mwanaume anachinja ng'ombe mbili unafikiri mchezo.
Haya sasa, hebu elekeze basi, kuna mchungaji anakueleza kitu pale kwenye gogo, kuna kitu utatoa hapo alafu
Mwambie toa kitu kwenye gogo. Nabii anasema kuna gogo hapo.
kwenye gogo hilo la nyama.
Alafu gogo linaangalia, akitoka anakutana na gogo moja.
Hebu elekeza
Brother, toka kwenye bucha. Taratibu. Taratibu, mguu moja, mbili. Kuna gogo liko hapo, kipisi cha gogo cha kukatia nyama. Sasa niendee, usiende kwa upande ule, hapo hapo kwa kama unauangalia ukiwa unatoka buchani. Angalia kwa chini, wamefukia uchawi wa hatari sana ambao unashikilia kazi yenu hapo mnapofanya kazi. Nenda hapo. Haya, fukua, nyanyua kama unafukua gogo sasa.
fungua ile gogo juu litoe, lichimba hapo chini.
Chimba.
Haya.
Una mke?
Na watoto
Unateseka, una madeni.
na madeni sana, yaani kila nikifanya biashara nakutana nadaiwa mpaka milioni 10.
Unadaiwa mpaka milioni 10. Umeona? Umeona?
Ngoja afukue tu, sababu lilikuwa mpaka atoe.
Kuna kitu hujakutana na kitu, mbona iko mbali? Umekiona? Hebu ongea naye.
Umekiona? Haya.
Muulize nini?
Ni nini? Mfupa.
Mwambie apande, mwambie chukua atoe.
Chukua toyo.
Kimbia mpaka muelekeze sasa haraka.
Kuja hapa kanisani Karamtoni, nitakuelekeza, pima nyama hapo, umchukue ndani uje naye.
Na aje na nguo za buchani hivyo hivyo, maana kama ni usariba.
Uje na nguo za kuchani hivyo hivyo. Hii hapa.
Wameshafika.
Hii hapa.
Wamepata.
Ndio hizi hapa.
Wamekuta kitu. Nani amekuta sasa ile nilikuwa naongea naye?
Huyo hapa.
Ni mwanaume. Mpe mic. Habari yako?
Nzuri mchungaji.
Umetoka wapi?
Usa River.
Unafanya kazi gani?
Buchani.
Bucha ya nani?
Ya Wilfred.
Wilfred yuko wapi?
Huyo Wilfred.
Wewe unaitwa? Ndio umekuelekeza kifungo cha duka lako.
Ndio.
Umeikuta wapi huo kitu?
Mbele ya bucha.
Mbele ya bucha.
Ndio.
Wameliwekaje pale?
Chini ya gogo.
Ndio gogo mnatumia kufanya nini?
Ilikuwa inacharangia nyama tukaitoaga nje.
Mkalitoa hapo nje ya bucha. Toa hiyo kitu ulichokuta. Kitoe. Toa, naomba mtumishi. Nyanyua. Naomba angalia kitu alichokikuta, kaa hapa hapo. Nyanyua juu. Ni nini hiyo?
Ni mguu wa ng'ombe.
Ni mfupa.
Mfupa na hela shilingi 20 10. 20 imefungiwa huku chini na shuku imefungiwa huku juu na 20.
Juu imefungua 20 na shilingi 10 na huku chini imefungua shilingi 20.
Mzee, unajua issue?
Hapana, kwa sababu hapana.
Ulienda kwa mganga? Hakuna maelekezo unayokupewa na mganga.